Waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Singida tulipokea taarifa ya kuwa mnamo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 8 za usiku katika kitongoji cha Misugaa, kijiji cha Ndulungu, tarafa ya Ndago, wilaya ya Iramba, mkoani Singida, mwanamke mmoja aitwaye Moshi Rashid Mkimbu, miaka 40, mkulima mkazi wa Ndulungu, aliuawa kwa kupigwa na mume wake kwa kutumia vitu butu pamoja na vitu vyenye ncha kali. Mwanaume huyo ambaye ni mume wa marehemu anayejulikana kwa jina la Juma Shabani Mnyaturu, miaka 45, mkazi wa kitongoji cha Misugaa, kijiji cha Ndulungu, alifikia maamuzi ya kumuua mke wake baada ya marehemu kudai pesa ya mahindi yaliyouzwa kwa ajili ya ada ya mtoto. Marehemu na mume wake walikubaliana kwamba aende akauze mahindi ili aweze kupata ada ya mtoto. Mwanaume baada ya kupata ile pesa alipitia kwenye baa akanywa pombe, na aliporudi nyumbani baada ya mume wake kuanza kumuuliza, alianza kumpiga kwa vitu vyenye ncha kali pamoja na butu ambayo ilipelekea kifo chake. Baada ya mauaji hayo, mtuhumiwa alikamatwa na polisi na katika mahojiano alikiri kutenda kosa hilo. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Vile vile Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linaendelea na misako mbalimbali ya kubaini uhalifu na wahalifu. Kutokana na mikakati ambayo tumejiwekea katika mkoa wetu wa Singida ili uweze kuwa salama kwa kipindi cha miezi mitatu, Aprili hadi Julai mwaka huu, Jeshi la Polisi limefanya misako na kufanikiwa kama ifuatavyo. Katika kupambana na madawa ya kulevya tumekamata bangi pamoja na heroin. Bangi tulikamata misokoto 757, watuhumiwa 9, watuhumiwa 7 kesi zipo mahakamani tayari kwa hatua ya kusikilizwa na watuhumiwa wawili tayari wametiwa hatiani. Dawa za kulevya aina ya heroin kete moja, mtuhumiwa mmoja alikamatwa na kesi ipo mahakamani katika hatua ya usikilizaji. Pombe ya moshi gongo lita 113 mils 150 zilikamatwa na watuhumiwa 24, ambapo watuhumiwa walifikishwa mahakamani. Kesi 16 watuhumiwa walitiwa hatiani na watuhumiwa 8 kesi bado zinaendelea katika hatua ya usikilizwaji. Vile vile katika msako huo tulifanikisha kukamata pikipiki moja aina ya Sunlad iliyokamatwa baada ya kuporwa kwa mmiliki. Jeshi la Polisi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo na alifikishwa mahakamani. Kesi imekwisha na mtuhumiwa amehukumiwa kwenda jela mwaka mmoja. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linatoa shukrani kwa wananchi na raia wema kwa kutoa ushirikiano ambao umesababisha kupata mafanikio yote katika kipindi cha miezi hiyo mitatu. Vile vile tunaomba wananchi hususan wanandoa kuacha tabia na vitendo vya ukatili wa kijinsia katika familia zinazowazunguka na kuwategemea, kwani vitendo hivyo hupelekea madhara makubwa na kusababisha vifo katika jamii na vile vile mtoto kubaki yatima kwa kukosa mzazi mmojawapo. Sambamba na hilo, tunawasihi wananchi wa mkoa wa Singida waache matumizi ya madawa ya kulevya na unywaji wa pombe kupitiliza. Bali tunawaomba waishi kwa amani, furaha na kufuata sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pindi yanapotokea matatizo, wasisite kuja kutoa taarifa mapema kituo cha polisi.